Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa katika mkutano uliowakutanisha wafanyabiashara na mamlaka ya mapato mkoa wa Njombe TRA kwa lengo la kutoa elimu ya uchangiaji wa pato la taifa kwa kutoa na kupokea risiti zenye thamani sahihi ya bidhaa pamoja na uhuishaji wa mashine za EFD, wamesema kwamba wakala huyo tangu achukue fedha zao hapatikani mpaka sasa. Baadhi ya wafanyabiashara waliopaza sauti katika mkutano huo kwa lengo la kuhitaji serikali kusikia kilio chao na kisha kumchukulia hatua za kisheria wakala huyo ambaye amesababisha miongoni mwao kuandikiwa faini za kutotumia mashine za kukata risiti.
Tulilipia fedha za mashine na baadhi tulipewa mashine na tunazitumia, baadhi hawajapewa mashine mpaka leo. Sasa swali langu liko hapo. Saizi umekuja mfumo, tunatakiwa kuzi upgrade mashine, yule wakala hayupo. Ukizipeleka kwa Haule, Haule anakuambia mimi ninashughulika na kampuni ya kwetu tu.
Kweli alichojibu sicho, sisi ni wadau wao, hawezi kutukashifu.
Nilikuwa nimelipia mashine yangu ya EFD kwa bwana anaitwa Boliston. Hadi sasa sijapata mashine.
Akijibu kilio na mapendekezo ya wafanyabiashara, meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Njombe Shabani Msibu amesema kitendo hicho kinakwamisha jitihada za serikali za ukusanyaji wa mapato, hivyo anakwenda kulipatia ufumbuzi haraka iwezekanavyo.
Tumekuja tu kuwakumbusha pia wafanyabiashara kwamba wahakikishe wanatoa risiti zao halali, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye zoezi hilo la EFD enforcement nchi nzima. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ambacho tulikuja kukumbushana ni kuhusu mashine, upgrade ya mashine kutoka protocol 2.0 kwenda 2.1. Mwachia mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara aniorozeshee majina, aniletee, alafu tutalifanyia kazi.
Kuhusu gharama ya 80,000 ya uhuishaji wa mashine za EFD unaofanywa na kampuni ya Pergamon Group Limited, wafanyabiashara wamelalamikia pia jambo ambalo linamsukuma mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Njombe Sifaeli Msigara kutoa ushauri kwa ustawi wa biashara.
Tumekuwa na makampuni mengi huku, hata makampuni mengine yalishindwa, kama hivi unaona mashine tu hawakusambaza, wameingia mitini. Tunaweza kufanya kama ambavyo tumesema wengine kule Dar es Salaam, kwa sababu sisi ni makampuni mengi mno pale, basi unakuta wana update kwa nafuu kidogo, lakini serikali imesema msivuke 80,000 na nini kampuni yenu mkaenda kukita pale pale kwenye kuto kuvuka 80,000.
Mfumo wa kwanza ulikuwa unaitwa 2.0. Sasa huu mfumo mpya unaitwa 2.1.
Mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.